Nation nalo linasemaje asubuhi ya leo? Ukiangazia headline yenyewe ya, kwa lugha ya Kimayai wameandika "Boarding schools shock for parents." PS Belio Kipsang anasema you cannot outsource parenting to teachers. Anasema kwamba wazazi tumewaachia walimu jukumu la kulea watoto wetu. Mtu anapeleka hata mtoto wa baby class boarding school. Aoshwe na nani? Alishwe na nani? Avalishwe na nani? Sasa serikali inasema kuanzia mwaka ujao ban inaanza, no more boarding schools primary. Huu utakuwa ni mjadala, utaweza kumsikia baadaye. In a move that caught families unawares, the government yesterday slapped a ban on registration of new boarding schools for children in grade 1 to 9 and any form of boarding for junior secondary school. Children from pastoralist communities will, however, be exempted from the new rules. Ukurasa wa pili na tatu utajua nani ni hii ban ina affect shule gani, lakini wanasema mtoto wa primary school aende shule akirudi kwa. Twende ukurasa wa 8. Ulidhani tumemaliza kukopa? Bado. Mahali ambapo tuko kujikwamua mikopo tutaendelea kuchukua. Ngoja usikie. Kenya 6 92 billion. Kenya inataka 92 billion na inasemekana tayari Treasury wanazungumza na World Bank kupata mkopo by June next year. Mkopo wa pesa ngapi? 92 billion. Soma ukurasa wa 8 Daily Nation. Namalizia Daily Nation na taarifa ukurasa wa 24. Hizi ni taarifa za kufurahisha, za kushabikia, za kusherekea. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aongoza mazungumzo na majadiliano ambapo mwafaka umeweza kuwafikia baina ya makundi 53 ambayo yamekuwa yakihusika katika mgogoro mbalimbali huko DRC. 53 armed groups in DRC Congo sign peace deal. Wametia mkataba wakisema hatutaki haya bunduki, si lazima. Ukurasa wa 24, soma uweze kujua hayo makundi ni ya kina nani, lakini katika jitihada za kuleta amani DR, kipenda Kongo.
Gazeti la The Standard, Raila's big gamble. Today, the opposition chief sets out to pick himself up after the August electoral setback. Ni leo mkutano utakuwa kule Kamkunji. Itakuwaje? Watajitokeza watu? Na wakijitokeza watu, atakapohudhuria mkutano huu Raila Amolo Odinga atawaeleza lipi? Hili litamweka katika nafasi gani kisiasa? Hilo ndo swali kuu. Mkutano wa leo ambao unasubiriwa kule Kamkunji, kumbuka utakuwa ni mkutano wa kwanza kati ya mikutano miwili ambayo Raila Amolo Odinga amezungumzia. Swali ni je, itakuwaje? Mkutano huu utamweka wapi kisiasa? Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 6. Unaambiwa aidha utamuimarisha ama utambomoa zaidi. Aidha mkutano ama mikutano hii miwili aloandaa Raila mikutano hii itamuimarisha ama imbomoe zaidi. Tutasubiri, usijue wasemaje. Walimu wakuu wa shule za msingi wamezungumza, wamekuwa na mkutano wao, makongamano lao kule Mombasa. Moja kati ya vitu vingi ambavyo wamevitaja ni kwamba wanaomba wanafunzi waongezewe hela ambazo serikali hutoa ili kuwasaidia watoto ama kwenye kugharamikia watoto pale shuleni. Sikia, wajua wanafunzi kila mmoja anapata takriban shilingi 1420. Walimu wakuu wanasema hizi hela ni kidogo sana, ikizingatiwa kwamba maisha na gharama imeongezeka sana, haswa gharama ya maisha imeongezeka sana. Wanataka zile hela ziongezwe takriban mara 5, kila mwanafunzi apate angalau shilingi 7,500 tofauti na zile shilingi 1420 ambazo kila mwanafunzi hupata. Moja kati ya mambo ambayo walimu wakuu wamesema wanataka serikali ifanye, itakuwaje? Soma katika ukurasa wa 10 taarifa hizo kikamilifu. Nakamilisha na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 13. Yeah? The youngest city in Nairobi ambayo inaongozwa na watoto wa kike. Nazungumzia kuhusu Nakuru. Kaunti ya Nakuru, unaambiwa gavana wa Nakuru Susan Kihika anajipata pagumu sana.
Yeye alikuwa ameteua CECs, yani mawaziri wa kaunti ambao bunge lake limewakataa, linamfanya anapata ugumu kufanya kazi. Utajiuliza vipi, mbona mama hajaanza kazi? Hana jinsi. Majina ambayo alipendekeza kule kwa bunge lake Nakuru County, akasema jamani, hawa wafanye hili wafanye lile. Bunge lake liliwakataa, sema "Ah, hawa hapana." Itakuwaje hapo? Ndo maana Nakuru City bado kidogo tunasubiri kuona mama akiwajibika.